Ya leo, ibada ambayo ni ya baraka. Popote pale ambapo unanipokea, nataka nikukaribishe ili tushiriki hizi baraka pamoja na tupate kumuona Mungu pamoja katika neema yake iliyo katika ujumbe na katika ibada ya siku ya leo. Karibu sana ili tuweze kubarikiwa pamoja na neno la Mungu. Kitabu ni cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Mwanzo ama Genesis chapter 15 verse 1 to 7. Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na hata atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani kwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje, akatazama, akasema, tazama sasa mbinguni, kasihesabu nyota kama ukiweza kusihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Inua mikono yako juu, pigia Bwana Yesu makofi. Sema, Bwana Yesu, ninakuamini na ninaamini sauti yako. Ninaamini yale uliyosema kwa ajili yangu. Ninaamini kile ulichosema ya kwamba utatenda. Ninaamini sauti yako katika maisha yangu ya kwamba ni hakika, ya kwamba yatatimia yale uliyosema kwangu, yanaenda kutimia. Yale uliyosema kwa nyumba yangu yanaenda kutimia. Yale uliyosema kwa watoto wangu yanaenda kutimia. Yale uliyosema kwa miaka yangu yanaenda kutimia. Yale uliyosema kwa kazi yangu yanaenda kutimia. Yale uliyosema nikiwa Mombasa, ye Bwana, ninakuamini ya kwamba utatimiza. Ninakuamini ya kwamba utatenda. Ninakuamini ya kwamba utanikumbuka. Ninakuamini ya kwamba utafungua mlango. Ninaamini ya kwamba utafungua anga safari ya maisha yangu Bwana. Ninaamini neno lako na sauti yako ya kwamba yatatimia. Kitabu cha Ezekiel chapter 12 verse 19, Biblia inasema ya kwamba ni mithali gani hii mnayoitumia katika nchi ya Israeli, mkisema yale niliyosema kwa ajili ya maisha yenu ni kana kwamba hayatatimia, mkisema kile nilichowaahidi ni kana kwamba kimekawia, hakiko tena, mkisema yale niliyosema na maisha yenu ni kana kwamba hayana nafasi tena. Nimekuja niongee na maisha yako leo.
Najua ya kwamba ni kanuni na tabia ambayo ni ya wanadamu. Masaa yale ambayo ni ya kungojea yanaisha yakawa ni masaa ya kuchoka. Mwanadamu ni mtu wa kuchoka haraka. Mwanadamu si mtu wa kuvumilia sana. Mwanadamu anaweza akawa na hali ya kujaji situation yake kabla ya hatima yake. Mwanadamu ni mtu wa kukamilisha kile ambacho kimeanza na akaanza kuweka conclusion yake, akiongea mwisho ambao ameupima kwa mawazo yake. Na hivyo ndivyo nimetumwa nije nikwambia ya kwamba vitu vyako viko na vinaenda kupatikana. Kile ambacho moyo wako na Mungu amekuwekea kinaenda kupatikana katika njia yako. Sijasahau na wala kukosa kuelewa na ile ambayo ni anga scripture yetu ya mwaka huu, vile ambavyo Mungu alinena kwa ajili ya maisha yetu. Kitabu cha Obadia 1:17 inayosema ya kwamba katika mlima Sayuni watakuwepo wenye kuokoka, watu ambao wameokoka watakusanyika katika ule mlima, watu ambao wanaitanishwa na jina la Bwana watakusanyika katika ule mlima. Na Biblia inasema ya kwamba nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Ninatangaza masaa ya mchana wa leo ya kwamba vitu vyako vinaenda kupatikana. Kile ambacho umefuatilia kwa muda, kile ambacho umekaa ukingojea, ninajua ya kwamba umechoka, ni sawa, lakini nimetuma nikwambie ya kwamba vinaenda kupatikana katika maisha yako. Inua mikono yako juu, piga Bwana Yesu makofi. Piga Bwana Yesu makofi ya juu. Piga shangwe na vigelegele. Biblia inasema ya kwamba hawa watu wakageuza neno na anga ambayo ilikuwa ni sauti ya Mungu kwao, wakaigeuza kuwa ni mithali, wakaigeuza kuwa ni msemo kwao, wakaanza kuutumia kana kwamba ni na sauti ya mwanadamu, wakaanza kuitumia kuwa ni kana kwamba ni sauti ya kimatani, wakaanza kuitumia kama hadithi. Na Mungu akaangalia kutoka mahali pake pa enzi na pa utukufu, akaona watu wake wamepotoka, akaona watu wake wamekosa mwelekeo, akaona watu wake wametumia neno na sauti yake kimakosa. Na maandiko anasema ya kwamba Mungu akaangalia na akawaambia ya kwamba hii ni mithali gani mnayoitumia katika nyumba ya Israeli, mkisema ya kwamba ahadi zangu hazitatimia na ya kwamba kile nilichosema kimekawia na hakitatokea. Nimekuja niongee na maisha yako, nikwambie ya kwamba ahadi za Bwana zinaenda kutimia katika maisha yako. Kuna mambo yamekaa ni kana kwamba ni ndoto. Kuna mambo yamekaa ni kana kwamba yamechelewa. Kuna mambo yamekaa ni kana kwamba yako tena. Kuna mambo yamekaa ni kana kwamba nafasi yake haipatikani tena, lakini yanaenda kutimia kwako, lakini yanaenda kutimia katika njia ya maisha yako, lakini yanaenda kutimia katika hatua za kule ambako unaenda, lakini yanakuja kutimia katika ile miaka ambayo unaiendea. Nimekuja nikwambia ya kwamba ahadi za Bwana zinaenda kutimia. Kile Mungu alichoahidi.
Kinaenda kutimia. Yale Mungu aliyosema kwako yanaenda kutendeka. Yanaweza yakakaa ni kana kwamba ni hadithi machoni pa watu ni sawa, lakini nimekuja nikukumbusha ya kwamba endelea kumngojea Bwana. Nimekuja nikukumbusha ya kwamba kabla haijatendeka Mungu hajachelewa. Kabla haijatendeka kwako, Mungu hajaacha kufuatilia kwa ajili yako. Kabla haijatendeka kwako, nimekuja nitangaze ya kwamba bado Mungu anafuatilia, bado Jehova anafuata sauti na ahadi yake ili ikapate kufanya kazi katika maisha yako. Yeremia 29 mstari ule ambao ni wa 11, Biblia inasema ya kwamba nafasi ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo mema na wala sio mabaya, ili nikawapatie tumaini katika mwisho wenu. Nimekuja niwaambie ya kwamba mwisho wako kuna tumaini la Bwana. Safari yako inaweza kuwa imeanza kwa uzito, lakini kuna kumalizia kwa utukufu wa Bwana. Hiyo njia yako inaweza kuwa ina misukosuko, lakini natangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba unaenda kumalizia ukiwa uko na ushuhuda. Njia yako ya mwaka inaweza kuwa imeanza kwa ukame, lakini katika kumalizia unaenda kuingia katika anga ya utele wa Bwana. Mungu anaenda kufadhili maisha yako. Mungu anaenda kulitimiza neno lake kwako. Mungu anaenda kutenda kile alichosema. Bwana anaenda kutimiza neno lake kwako. Neno lake linaenda kutimia kwa hiyo kazi. Neno lake linaenda kutimia kwa safari ya maisha yako. Neno la Bwana linaenda kutimia. Na kama ni kwako, inua mikono yako juu, piga shangwe na vigelegele kwa Bwana. Piga shangwe na vigelegele. Neno la Bwana linaenda kutimia. Kile alichosema kitatimia. Kile alichosema Bwana kinaenda kutimia kwako. Kile alichosema kwa ajili ya njia yako ya wokovu kinaenda kutimia. Inua mikono yako juu ni useme ya kwamba niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana. Kile Mungu alichoahidi kinaenda kutimia. Neno lake linaenda kutimia kwako. Neno lake linaenda kutimia katika maisha yako. Wewe hautashindwa kabla haujapata, hautazimia kabla ya kupokea ahadi ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba wale wanaomngojea Bwana, 41 ya Isaia, Biblia inasema ya kwamba watapata nguvu mpya, watatembea kwa miguu hawatachoka, watakimbia na hawatazimia, watapewa mabawa na watapaa juu kama tai. Mimi nimekuja nitangaze kwa maisha yako. Ninaongea na mtu ambaye unamngojea Bwana. Ninaongea na mtu ambaye unataka kumwona Mungu. Ninaongea na mtu ambaye kuna sauti ya Bwana katika maisha yako. Ninaongea na mtu ambaye unaamini Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ninaongea na mtu ambaye unataka kumwona Jehova. Nikwambia ya kwamba yanaenda kutimia. Nikwambia ya kwamba yanaenda kutendeka. Kile Bwana amekusudia kinaenda kutendeka. Mipango na mawazo ya Mungu kwako yanaenda kutimia.
Biblia inasema wale wanaomngojea. Kama kuna mtu unamngojea Bwana katika ibada ya leo, wewe ndiwe nimetuma kwa maisha yako masaa ya mchana wa leo. Nije nikutangazia ya kwamba neno la Bwana na ahadi zake zinaenda kutimia kwako. Kile Bwana amekusudia hakitazuilika. Kile Bwana amepanga hakitapanguliwa. Mipango ya wanadamu inaweza ikapanguliwa, ahadi za wanadamu zinaweza zikahamisha siku, lakini mipango aliyopanga Bwana inaenda kutimia katika maisha yako, yanaenda kutimia katika hatua za maisha yako. Hakitazuiliwa hata kimoja katika hatua zako. Mipango ya Bwana inaenda kutimia. Ninajua ya kwamba umefika pa kuchoka, lakini nataka nikukumbushe ya kwamba ahadi ya Mungu haiwezi ikazuiliwa. Ahadi ya Bwana haikosi kutimia kwa watu wake. Biblia inasema ijapo kawia ingojee, kwa maana inakuja kutimia. Ijapo kawia ngojea, kwa maana Jehova anakuja kuitenda katika maisha yako. Ijapo kawia ngojea, kwa maana mfalme wa wafalme anaenda kutimiza katika njia yako. Ijapo kawia ngojea kwa Bwana, kwa maana alichosema ni hakika na amina. Alichosema hakikosi kutimia. Nimekuja niondoe hali ya hofu, nimekuja niondoe hiyo hali ya kuchoka, nimekuja niondoe hiyo hali ya kukata tamaa, nimekuja niondoe hiyo hali ya kuzimia. Nikwambie ya kwamba majira ya mchana wa leo nimetumwa nikwambie vitu vyako vinapatikana. Wewe ambaye umekaa ukasema ni kana kwamba ninachoka bure, nimekuja nikwambie ya kwamba El Shaddai ni Mungu ambaye ni mwaminifu, na Biblia inasema kitabu cha Isaya 55, Biblia inasema kutoka mstari wa 7 ya kwamba kama vile mvua inavyoshuka kutoka juu na manyunyu yake yanazalisha mimea katika ardhi, hivyo ndivyo lilivyo neno la Bwana, hivyo ndivyo ilivyo ahadi ya Bwana kwa maisha yako. Kile alichosema hakiwezi kikazuiliwa, kwa maana kinaenda kutimia. Na yeye anasema ya kwamba nitafuatilia neno langu ili nikatimize mapenzi yake katika maisha ya watu wangu. Inua mikono yako juu, pigia Bwana Yesu makofi. Nitafuatilia. Maana yake ni kwamba kama kuna mahali imechelewa, Bwana amefuatilia. Kama kuna mahali umewekewa vizuizi, kile ambacho kilitumana kwako na adui shetani akaweka vikwazo, ninatangaza masaa ya kwamba Bwana anaenda kufuatilia. Usiogope katika kungojea, usiogope katika kumwamini Bwana, usiogope kwa kuvumilia ndani ya Yesu Kristo, usiogope kwa kutungojea ahadi zake, kwa maana bila shaka zinaenda kutimia, bila shaka yanaenda kutendeka, bila shaka inaenda kutokea kwako, bila shaka ushindi unaenda kuwa dhahiri kwako. Biblia inasema ya kwamba ahadi zangu, kila chochote nilichoahidi, nenda uambie watu wangu ya kwamba ndivyo ambavyo waligeuza kuwa ni mithali, ahadi zangu ninaenda kuzitimiza, na wala sio kwa mwingine, ninaenda kutokea mimi Bwana ili nikatimiza kwa watu wangu. Ninaenda kutokea ili nikapate kuaibisha sauti zilizotangulia. Ninaenda kutokea ili watu wangu wakajua ya kwamba mimi ni Mungu. Ninaenda kutokea kwao ili nikayatimiza niliyosema kwao. Ninaenda kutokea kwa nyumba zao Ili nikatimize sauti yangu kwao. Ninaenda kutokea katika miji yao ili nikapate kuyatimiza. Biblia inasema ya kwamba nitawabariki mjini na mashambani. Kama kuna area moja hujapata baraka, nimekuja nikwambia, si eti ni kwamba ziko kwa Bwana. Endelea kumwamini Mungu katika safari yako, kwa maana Bwana anaenda kuitimiza. Yeyote ambaye ni aina ya mwanadamu, yeyote ambaye ni aina ya kipepo, asikudanganye ya kwamba vitu vyako haviko, ni kwa maana vinatoka kwa Bwana. Akiba ya Bwana iko na vitu vyako. Ile akiba ya Bwana umewekewa vitu vyako, ni nafasi yako inangojewa ya kupewa. Na nimekuja nikwambia ya kwamba haya ni masaa uonyeshe uvumilivu wako na ujasiri wako kwa Bwana, ili vitu vyako viingie katika mikono yako, ili kile Bwana alichokusudia kikaingia katika njia ya maisha yako. Nimekuja nitangaze ya kwamba vinaenda kupatikana, vinaenda kupatikana. Watu wanaweza wakakwambia umechelewa, lakini kwa Bwana hakuna kuchelewa. Watu wanasema wakasema umepita na wakati, lakini nimekuja nitangaze ya kwamba wakati ambao wanasema umepita na wakati, hii ndio season ya kimbinguni. Saini ya season ya kimbinguni, timing yake iko katika wanaomngojea Bwana, haiko kwa waovu. Wasikutishe kwa misemo yao, wasikutishe kwa hadithi zao. Wewe ambaye unamngojea Bwana, nimekuja nithibitishe vitu vyako viko. Mtu wa Mungu ambaye aliitwa Zakaria, Biblia inasema ya kwamba alitembea mpaka siku za uzee wakiwa na Elizabeti. Maandiko anasema alitumika katika madhabahu ya Mungu. Katika madhabahu ya Mungu, maana yake ni kwamba alitoa huduma, watu wakamuona Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba nyumba yake haikuwa na mtoto, alikuwa ameitwa tasa, alikuwa ameitwa majina, alikuwa watu wamemtukana, alikuwa watu wamedharau uhusiano wake na Mungu. Mimi nataka niongee na moyo wako, wewe ambaye umedharauliwa na kudharaulishwa kwa ajili ya wokovu, nikwambia ya kwamba mwamini Bwana, endelea kumwamini Bwana kwa ajili ya maisha yako. Endelea kumwamini Bwana, atatoa vitu vyako na akupatie. Endelea kumwamini Bwana, atatimiza. Endelea kumwamini Bwana, atatenda. Endelea kumwamini Bwana, ataleta. Aliambia yule mama Yeremia 31 mstari wa 15, alimwambia Raheli ya kwamba usilie, usilie, usilie tena mama, machozi yako yasikutoke tena, na wala sauti yako isisikike tena ya kilio, kwa maana watoto wako waliouawa. Kilio cha Raheli kilikuwa ni kwa ajili ya watoto wake. Mungu akamwambia ya kwamba watoto wako wanaenda kutokea tena kutoka katika nchi ya adui, hao ambao wamewashika mateka, hao ambao wamezuilia baraka zako, hao ambao wameshika vitu vyako, hao ambao wameweka vikwazo kwa anga yako, hao ambao wamekorati nafasi yako, hao ambao wamekorati kuinuliwa kwako, hao ambao wamesema hutaweza, hao ambao wamepigana na promotion yako, hao ambao wamepigana na kusonga mbele kwako, nimekuja nitangaze ya kwamba Bwana anaenda kuamrisha leo kwa ajili ya kuachilia vitu vyako.
Kwa ajili ya kuachilia kusonga mbele kwako, kwa ajili ya kuachilia maisha yako, kila area ya maisha yako ambayo wameshika, ninaamrisha kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba wakaachilia mchana wa leo. Ni kwa maana vitu vyako vinapatikana, ni kwa maana ushindi wako upo, ni kwa maana baraka zako zipo. Wewe ambaye unaitwa fukara, wewe ambaye unaitwa ombaomba, wewe ambaye unaitwa majina, nimekuja nikutangazie leo ya kwamba vitu vyako viko kwa Bwana, ushindi wako upo kwa Bwana. Wewe ambaye unanipokea popote ambapo ulipo, hii sauti iwe ni sauti ya maisha yako, ya kwamba vitu vyako vipatikane kwa Bwana leo. Kile ambacho umekaa ukingojea, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kianze kutokea kwako. Elisha alienda mara sita, na ile mara ya sita akasema, nimeona ishara. Nimekuja nitangaze masaa ya kwamba hii ni ibada, utatoka na ishara ya Bwana mahali hapa, na kule ambako unaelekea linaenda kuwa ni maajabu ya Jehova, linaenda kuwa ni wonders za Bwana, linaenda kuwa ni miujiza ya Bwana, linaenda kuwa ni mambo ya utukufu wa Bwana. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba vitu vyako vinapatikana, vitu vyako vinapatikana, vitu vyako vinapatikana katika mlima wa Bwana, vinapatikana katika mlima wa Bwana, vyapatikana. Mlima wa Bwana ni kwa madhabahu yake, ni mahali watu wanakusanyika, ni mahali watu wanafanya ibada, ni mahali watu wanakuja kumtafuta Bwana. Biblia inasema kutakuwepo wenye kuokoka katika huo mlima, na nyumba ya Yakobo watamiliki vitu milki zao. Unaenda kumiliki milki zako, unaenda kuchukua vitu vyako. Tumeitanishwa katika nyumba ya Yakobo kupitia agano la damu ya Yesu Kristo. Tumefanyika kuwa Israeli kupitia agano la damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza katika vizaliwa vingi ambavyo vinakuja, ukiwepo miongoni mwa hao wazaliwa. Wewe umefuata nafasi ya Yesu na agano la damu ya Yesu limekubadilisha. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Mambo ya kale yameisha. Vile tulikuwa tumezaliwa kwa ukoo wetu imekwisha. Vile tulikuwa tumeitwa majina imekwisha. Sisi tumefanywa kuwa viumbe vipya. Kitabu cha Ufunuo 5 mstari ule wa 7, Biblia inasema ya kwamba wewe Yesu kamnunulia Mungu kupitia damu yako tumenunuliwa, tumetolewa kwa ukoo, tumetolewa kwa kabila, tumetolewa. Biblia inasema ya kwamba ukamnunulia Mungu watu wa kila ukoo, kabila, jamaa na tabaka. Yaani tulinunuliwa. Sisi ni mali ya Yesu Kristo, sisi ni uzao mteule. Tumeingia kwa agano la Yakobo na tuna haki ya kumiliki vitu vyetu, tuna haki ya kumiliki katika mlima wa Bwana. Na kama kuna mtu nimetuma kwake leo, ninatangaza ya kwamba vitu vyako vinaenda kupatikana. Wewe ambaye umekaa katika hali ya kupoteza, wewe ambaye umekaa katika hali ambayo unapokaribia kupata vinapotea, ninatangaza masaa ya mchana wa leo ya kwamba vitu vyako vinaenda kupatikana.
Kile ambacho umekaa ukingojea sana, ile gharama ambayo umelipa ya kungojea, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu anaenda kuachilia mchana wa leo na vitu vyako vinaenda kupatikana. Ukitaka kujua, enda muulize Zakaria. Maandiko yanasema alipoingia kwa madhabahu ya Bwana, watu walifikiria ya kwamba hajielewi. Maandiko yanasema ya kwamba kumbe haya ndiyo majira ambayo ameendea muujiza wake. Guza mtu mwambie ya kwamba miujiza inapatikana kwa madhabahu ya Bwana. Angalia mtu mwingine mwambie ya kwamba vitu vyako viko katika madhabahu ya Bwana. Wale ambao mna nafasi ya kupuuza sana, nimekuja niwaambie ya kwamba madhabahu ambazo ni za giza hazina vitu vyako, lakini madhabahu ya Bwana iko na vitu vyako. Madhabahu ambayo ni ya kishetani italeta laana na magonjwa katika maisha yako, yataanza kuyakula maisha yako, lakini madhabahu ya Mungu inaleta uzima. Madhabahu ya Mungu inaleta protection yako. Madhabahu ya Mungu inaleta breakthrough yako. Madhabahu ya Mungu inaleta restoration yako. Madhabahu ya Bwana inakufungulia anga nyingine. Madhabahu ya Bwana inaleta, inaleta, inaleta katika maisha yako. Inua mikono yako juu, sema haleluya. Sema haleluya. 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 Wakati mwingine asha mwingine unapitia hapa unasema haleluya. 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 Yani haleluya ni ishara ya baraka. Unasema haleluya. Haleluya. Na kuna mtu umenyamaza ni kama wewe uko miongoni. Sema haleluya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo Zakaria akapokea nafasi na ahadi ya kupata kwa Bwana kile ambacho alikuwa amepoteza kwa muda, kile ambacho alikuwa amengojea sana. Maandiko yanasema ya kwamba akapokea siku hiyo hiyo. Nimekuja niongee na moyo wako leo, nikwambie ya kwamba nafasi yako kwa ibada ya leo unaenda kupokea, unaenda kupokea kile ambacho umekaa ukingojea sana. Unaenda kupokea masaa ya mchana wa leo kile ambacho umejeruhiwa sana ukingojea. Katika kungojea si rahisi, si rahisi kungojea vitu kutoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi. Vitu vinavyotokana na Mungu vina gharama ya kungojea. Haleluya. Havina majuto. Biblia inasema ya kwamba baraka zangu utajirisha na hazina majuto. Hazina majuto, lakini zina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu anaachilia kwako kina gharama, lakini nacho hakina majuto, hautajuta. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya kungojea inaweza ikawa ni ngumu, inaweza ukafika mahali ukachoka. Na hivyo ndivyo naona Habakuki chapter 2, Biblia inasema ya kwamba ijapo kawia, ingojee inakuja kutimia. Maono yale niliyokufunulia yaandike kwa vibao, wacha watu wayasome kama maji, yaani watu wasome kiurahisi sana ya kwamba haya ndiyo Mungu anaenda kutenda, kwa maana ijapo kawia inaenda kutendeka. Ijapo kawia bado inashughulikiwa mbinguni kwa ajili ya kutendeka. Ijapokuwa imechukua muda, lakini inakuja kuleta utukufu zaidi. Ijapokuwa imelipiwa gharama. Samueli alipatikana kwa gharama ya aibu, kudharauliwa, kuchekwa, yani kukoseshwa amani. Alipatikana kwa gharama ya kuitwa tasa. Alipatikana kwa gharama ya kukaa kwa muda mrefu ana akiwa hata amani ana.
Bwana Yesu asifiwe. Si ati alikuwa hajuani na Mungu, alikuwa anajuana na Mungu. Lakini muujiza kile anangojea kina hiyo gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba alingojea mpaka watu wakamwita tasa wakiwa na Elizabeth. Biblia inasema hatimaye Mungu alitokea. Angalia mwenzako, mwambie lipa gharama ya kungojea, kwa maana itatukia, kwa maana itatimia. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Najua Yesu atatenda. Kwa kazi yako atatenda. Kwa ndugu zako atatenda. Atatenda Baba. Wazazi wako atatenda. Kwa miaka yako atatenda. Usife moyo, atatenda Baba. Usikate tamaa, atatenda. Usione mwisho, atatenda Baba. Usivunjike moyo, atatenda Baba. Kwa majina yote vumilia mama. Yesu atatenda. Kwa majina yote Baba vumilia. Yesu ni mwaminifu. Vijana watatu vumilia. Tukimwamini ni mwaminifu. Ukimwita ni mwaminifu. Ukimwabudu ni mwaminifu. Yesu, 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 Yesu. Yesu, Yesu. Ukingojea ni mwaminifu.
Watoto wako atatenda. Bwana, Bwana, maishani mwako atatenda. Ni mwaminifu Baba. Mwamini Bwana atatenda. Baba, Baba, ukimwachia ni mwaminifu. Bwana, Bwana, ukimwamini utakumbuka. Haleluya. Hata kama itachukua muda, neno lake litatimia. Neno lako Bwana. Neno lako litimia Baba. Baba, Baba. Neno lako litimia Baba. Wewe ni mwaminifu Baba. Baba, neno lako lina uzima. Neno lako Baba, Baba. Neno lako lafungua milango mipya Baba. Wewe ni Baba. Baba. Neno lako ni afya yetu Baba. Usituache Baba. Neno lako uzima wetu. Hey, hey, hey. Hapa Mombasa tunakungoja. Hey! Bwana, Bwana. Hapa Chani tunakungoja. Wewe utatenda Baba. Hey. Bado Baba tunangojea. Hey, hey. Kwa maombi tunangojea. Wewe ni Baba. Kwa neno lako tunangojea. Hey, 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 hey. Wazao wanakungoja. Wewe ni Baba. Mama pia wanakungoja.
Usituache Baba, Bwana, nguvu zetu Bwana. Wewe ni Baba, tukichoka tutie nguvu Bwana. Tukichoka usituache Baba. Wewe ni Baba. Wamesema miaka imepita. Wewe ni Baba. Wamesema tumepitwa na wakati Baba. Tunakuamini Baba. Wamesema tutapata. Wanauliza ulienda wapi Bwana? Wanauliza uko wapi Baba?
Baba, usiniache Baba, usiniache Baba, usiniache nikakata tamaa. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, usiniache kanisa lako Baba. Jehova, usiniache kanisani lako Baba, wewe ni mwaminifu Baba. Kwa barabara nachekelewa Baba, usiniache Baba. Kumbuka Baba, niko chali Baba, bado nangojea Baba, bado nangojea kule kwa nyumba, usiniache Baba, usiniache Baba. Bwana ndugu zangu usiwache. Bwana, Bwana, Bwana. Wazazi wangu usiwache Baba. Bwana ninakuomba, Ibrahimu akamuuliza Mungu, itakuwaje ya kwamba unasema uko pamoja nami na mimi natembea siku zote bila mtoto? Mimi natembea na hali hii siku zote na bado ninakuamini. Bado natembea na hali hii ya uchungu na bado ninakuamini. Ibrahimu akamuuliza Mungu, utasemaje ya kwamba uko pamoja nami na hali hii ambayo ni ya aibu bado inaonekana katika maisha yangu, hali hii ambayo inaonyesha aibu bado iko katika njia ya maisha yangu. Nimekuja niongee na maisha yako leo ya kwamba Bwana atatenda. Vitu vyako viko kwake, kila unataka kiko, kila unataka utapata kwake, kila unataka kinapatikana kwa Bwana, kila unataka kitapatikana kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwangalia Ibrahimu akamwambia ya kwamba maneno yote uliyosema ya kwamba eti huyu mtoto ambaye ni Israeli eti ndiye atakaye kurithi, haitakuwa hivyo, bali atakayetoka katika viungo vyako huyo ndiye atakaye kurithi. Mungu anaona zaidi ya vile unaona. Mungu atatenda zaidi ya vile unajua. Mungu atakubariki zaidi ya vile unavyojua. Mungu atatenda zaidi ya vile unavyowaza. Mungu atatenda zaidi ya vile ambavyo unanung'unika. Mungu atatenda zaidi. Haya ni masaa muamini. Haya ni masaa uamini neno lake. Haya ni masaa uamini ya kwamba anaweza. Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo Mungu akamwambia, toka nje, inua macho yako juu. Kuna watu wamewekewa limitation na mashetani. Hicho chumba ambacho kinapima maisha yako, hicho chumba ambacho kina limit uwezo wako wa kumwona Mungu, Mungu akusaidie ya kwamba ukapate kutoka nje. Hayo mazingara, hicho chumba ambacho yanakuonyesha shida, Mungu akusaidie utoke nje, uone kile Bwana amekuwekea. Mungu ameweka akiba ya baraka. Mungu ameweka utele wa maisha yako. Mungu ameweka ishara ya matendo makubwa katika maisha yako kule nje. Anataka uinue macho yako juu, utoe mawazo yako kwa kushindwa, na umwangalie Bwana akuonyeshe matendo yake. Utoe mawazo yako katika kile unaona, na uinue macho yako kwa Bwana, kwa maana kuna vitu vingi Mungu anataka kutenda. Kuna vitu vya ajabu Mungu anataka kuleta kwa nyumba yako. Haya ni masaa uamini na uamini neno lake. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akatoka nje na akainua macho yake juu, akaambiwa unaona nini? Akasema ni nyota. Hapo ndipo Mungu akamwambia ya kwamba kama ukiweza kuzihesabu hizi nyota, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Ibrahimu akasema siwezi. Bwana akamwambia ya kwamba uzao wako utakaotoka kiunoni mwako uko kama hizo nyota. Nimekuja nikwambie ya kwamba licha ya kuwa muda umekudhihaki, licha ya kuwa muda umekaa katika hali ya matukano, lakini nataka nikutie moyo na nikwambie ya kwamba Jehova amebeba akiba ya vitu vyako. Ni wewe utoke kwa mawazo yako, ni wewe utoke kwa kile unajua, ni wewe utoke kwa masomo yako, uanze kumwamini Mungu leo. Ni wewe utoke kwa kile unajua, utoke kwa hiyo lebo ya familia ya kwenu, uanze kuingia kwa mawazo ya Bwana. Kuna vitu Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yako. Unikumbuke ni wewe Bwana, nikumbuke wewe Bwana, nikumbuke ninaomba, nikumbuke wewe Bwana, Isha Baba, unikumbuke, unikumbuke. Mimi sitaweza peke yangu Baba. Unikumbuke ni wewe Bwana. Inua mikono yako juu. Nina muda mchache sana wa kuachilia kile nimetuma kwa maisha yako. Muda wangu si mwingi. Inua mikono yako juu. Kile ambacho umechoka, nimekuja nikwambie upokee kwa Bwana. Umengojea, umechoka, lakini vitu vyako vinapatikana. Pokea hiyo neema, pokea hii neema, hiyo safari ya maisha yako na kungojea kwa Bwana. Pokea hii neema ikusaidie katika hatua za kule unaenda. Pokea hii neema iongezeke katika njia yako kule unaenda. Mungu awe mwingi, Mungu awe mwingi katika njia yako kule unaenda. Mungu awe mwingi, Mungu awe mwingi. Kile moyo wako unahitaji kwa Bwana, vitu vyako vinapatikana kwa huyo Mungu. Pokea hii neema yake ikufikishe kwa kile unataka, nikupatie kile ambacho kilizuiliwa kinyume cha maisha yako. Hii neema ikupatie kile ulikuwa unangojea kwa miaka mingi. Hii neema, hii neema, hii neema, hiyo hiyo, hiyo hii, hiyo hii ilete kile umekaa ukingojea kwa muda mrefu, kile umekaa ukingojea, pokea ndio hiyo. Kile umekaa ukingojea, pokea ndio hii hapa. Pokea hii ndio hii. Kile umekaa ukingojea, pokea. Pokea kile moyo wako umekaa ukingojea kwa Jehova. Kile moyo wako umekaa ukingojea, kipokee siku ya leo. Pokea kile umekaa ukingojea. Kile umekaa ukingojea, pokea leo. Hizo nguvu ninaachilia kwa anga yako ni za kuzalisha kile moyo wako umengojea, za kuzalisha kile moyo wako umemwamini Mungu, kuzalisha kile moyo wako umekaa ukingojea, upokee kile ambacho umengojea kwa muda mrefu. Ninajua kungojea kuna aibu, lakini pokea kwa Bwana. Kwa Bwana inapatikana. Pokea kile umekaa ukingojea, kile moyo wako umengojea kwa Jehova, pokea ndio hiyo, hiyo hiyo, pokea katika ibada Nilete kwa anga ya maisha yako. Hakuna kuzuiliwa tena, hakuna vikwazo tena kwa anga yako. Mungu akupatie ushindi huu, na kutoka leo uwe na ushuhuda. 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 Pokea ndio hiyo. Ndio hiyo. Pokea hiyo ndio ushuhuda. Kutoka leo. Kutoka leo. Kutoka leo. Kutoka leo. Kutoka leo. Umengojea kwa muda. Pokea ndio hiyo. Pokea ndio hiyo. Kwa madhabahu ya Mungu kunapatikana kila moyo wako unataka. Kutoka leo ufurahie matendo ya Bwana. Ufurahie kila Bwana anatenda kwa maisha yako sasa. Pokea ndio hiyo. Pokea ndio hiyo. Pokea ndio hii. Pokea ndio hii. Pokea ndio hii. Anga yako ibadilike leo. Maisha yako yabadilike leo. Anga yako iwe mpya. Pokea kila unangojea. Umengojea kwa muda. Mungu akupatie leo. Umengojea kwa kipindi. Pokea ndio hii. Umengojea kwa muda. Haitazuiliwa tena. Umengojea kwa muda. Pokea ndio hiyo. Umengojea kwa muda. Pokea ndio hii. Pokea ndio hiyo. Umengojea kwa muda. Umengojea kwa muda. Pokea ndio hii. Umengojea leo, pokea kwa madhabahu ya Bwana. Pokea ahadi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Pokea ahadi ya Bwana itimie kwako. Ahadi ya Bwana itimie kwa maisha yako. Ahadi ya Bwana itimie kwako. Kile Bwana ameahidi kitimie kwa maisha yako. Adui hatazuilia, mamlaka ya giza hayatazuilia, mashetani hayatazuilia. Pokea ndio hiyo. Pokea ahadi ya Bwana ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hii. Ingia kwa maisha yako. Ingia kwa maisha yako leo. Kila umengojea kwa Bwana, pokea ndio hiyo. Ndio hii. Ndio hii. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa anga yako. Pokea kwa hiyo nyumba. Pokea kwa maisha ya kazi yako. Katika jina la Yesu Kristo. Ahadi ya Bwana itimie ndio hiyo. Kila umengojea kwa muda mrefu, pokea, inakuja kutoka kwa Bwana. Kwa madhabahu ya Bwana kuna mingi zetu, na ndio hiyo nimetuma nilete kwa anga ya maisha yako leo. Ukitoka hapa, anza kupokea. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kwa Bwana inapatikana, kwa Bwana inapatikana. Kila umengojea kwa muda mrefu, pokea ndio hiyo, pokea hiyo, pokea, pokea. Kila umengojea sana, pokea. Kila umengojea sana, pokea. Wazee na vijana, kujeni, kuja. Mimi nakupokeza kila nimetuma kwa maisha yako. Leo tufanye ukombozi. Kuja. Vijana, wazee, kuja. Nione mikono juu. Kila umengojea kwa Bwana. Masaa haya. Pokea. Pokea. Kila umengojea kwa muda mrefu. Leo pokea katika jina la Yesu Kristo. Hakuna delay tena. Hakuna anga za kung'ang'ana na kuchoka tena. Pokea kwa Bwana. Umengojea kwa muda mwingi. Umemuomba Mungu sana. Ukimngojea.
Inapatikana kwa madhabahu ya Bwana, inapatikana kwa madhabahu ya Bwana, inapatikana kwa madhabahu ya Bwana, inapatikana. Pokea kila ulikuwa umengojea kwa muda, kila ulikuwa umengojea, kila ulikuwa umengojea, kila ulikuwa umengojea, kila ulikuwa umengojea. Pokea ndio hii, kila ulikuwa umengojea kwa muda mrefu, kila ulikuwa umengojea kwa muda, kila ulikuwa umengojea kwa muda. Hiyo neema inapita mamlaka yaliyozuilia. Hii neema inapita nguvu zao. Hii neema inapita tambiko zao. Walizuilia kwa madhabahu za giza, pokea kwa madhabahu ya Bwana. Walizuilia kwa madhabahu za giza, ipokee kwa madhabahu ya Bwana. Kile ambacho walizuilia sana leo inakileta kwa maisha yako, inakileta katika anga ya nyumba yako. Narudisha kile walichukua, pokea ndio hiyo. Pokea kile umengojea kwa muda mrefu. Maombi na kilio cha moyo wako umeomba kimwamini Mungu. Leo hiyo ahadi itimie kwako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea kwa madhabahu ya Bwana. Ndio hiyo jawabu, jawabu linapatikana kwa madhabahu ya Bwana. Ndio hiyo, pokea kile moyo wako umengojea. Pokea kile umekaa ukingojea kwa muda, maombi yako na kilio chako. Pokea ndio hiyo. Mungu akupatie leo. Mungu akupatie. Mungu akupatie. Mungu akupatie kila umekaa ukingojea. Mungu akupatie kila umekaa ukingojea. Mungu akupatie leo. Mungu akupatie leo. Kila umekaa moyo wako ukiwa unalilia, kila umekaa ukingojea katika njia yako na kuomba katika muda mrefu, Mungu akupatie leo katika madhabahu ya Bwana. Ilizuiliwa katika madhabahu za giza, madhabahu ya Bwana inaachilia kwa anga yako vitu vyako viachiliwe. Pokea ndio hiyo, pokea. Ibrahimu alipokea kwa Bwana. Ibrahimu alipokea. Mungu akupatie leo. Mungu akupatie leo. Mungu akupatie leo kila umekaa ukingojea, maombi yako yajibiwe leo. Kilio cha moyo wako kiponywe leo. Kilio cha moyo wako uponywe leo. Karibu Yesu, karibu. Kilio cha moyo wako, kilio cha moyo wako leo uponywe kwa Bwana. Kilio cha moyo wako, Yesu ajibu kilio cha moyo wako. Kile umekaa ukimngojea na kumwamini, akuponye leo Bwana, akupatie kile ulikuwa unataka, akupatie haja ya moyo wako. Pokea ndio hiyo, pokea. Kitoka hapa urudi na ushuhuda. Watoto wote wale tunarudi shule, songeeni hapa mbele tuungane na hawa watoto wote wale tunaenda shule, kujeni, kujeni hapa. Karibu Yesu, karibu
Karibu moyo wangu upone.
Kweli mikononi juu. Baba, ninaachilia urejesho. Watoto hawa nawaficha kwa damu yako na ulinzi wako. Kila kilizuiliwa miaka mingi kwa masomo yao na kirudisha. Kile kimepigwa kwa maisha yao Bwana narudisha leo. Waombea ulinzi wako, waombea kibali chako, waombea ulinzi, waombea afya nzuri. Wanaporudi shuleni, nawatenganisha na mamlaka ya giza, nawatenganisha na mapepo na wachawi, nawatenganisha na mamlaka yote ya mizimu, magonjwa yanayowapaki maisha ya watoto. Leo ninawatenganisha na hizo anga, nawatenganisha na taksi za mashetani, nguvu zote zile utafuta watoto usiku na mchana, magonjwa, maradhi, toka kwa anga ya maisha ya watoto. Ninaachilia nguvu zako, ninaachilia ulinzi na utetezi wa kiungu. Maisha ya watoto yamelindwa, masomo yao yamelindwa, afya zao zimelindwa. Kule wanaenda wakakuone, mkono wako Bwana ukawe laini kwao, nguvu zako zikadhihirike katika maisha yao, uwezo wako Bwana udhibitike katika maisha ya watoto. Wale mmesalia, sogeni mbele, au wengine warudi nyuma. Hapa mstari wa hapa, haraka haraka tu, inua mikono juu, au kwa leo mikono yako juu. Ninaachilia ulinzi, ninaachilia kibali, ninaachilia ulinzi, ninaachilia kibali cha Bwana kwa masomo yao wakakuone. Anga ya masomo yao naigeuza kuwa moto. Hakuna adui atakayewapata hao watoto na masomo yao. Ninaachilia mkono wako wanapofanya mitihani, ikasemekane ni mkono wako umewasaidia. Wanapoenda shule wakaonekane ni watoto wanaokujua Bwana, watoto walio watiifu, watoto ambao wanashika kile wanasomeshwa. Anga ya maisha yao imelindwa, maisha yao yamelindwa, anga yao imelindwa. Mumuone Mungu kwa masomo, endeni mumuone Mungu. Baba, ninakuinua kwa ajili ya maisha ya kila mtoto mahali hapa. Naweka ukuta wa moto kuwazingira watoto hawa. Wengine watasafiri na magari. Ninaachilia mkono wako wa ulinzi katika safari zao. Kule wanaenda mashuleni, ninatuma ulinzi wa jeshi la malaika. Mapepo, magonjwa, wachawi na maadui wa maisha yao hayatapata nafasi katika hayo maeneo. Ninanena nguvu zako, ninanena mkono wako ukawa hodari kwao, ukawalinde, ukaponye maisha yao, ukaponye mashule wanakosoma, ukawape kibali kwa walimu wao. Na kutoka leo anga ya maisha yao imelindwa. Bwana ni asante kwa maana umetenda. Uinuliwa wazazi wao wasing'ang'ane kulipa karo. Ufungua milango ya baraka, ufungua milango ya kifedha katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Pigia Bwana Yesu makofi. Watoto, vigelegele vya ushindi, vigelegele watoto, watoto,